Ulivyosema ni kweli, leo wanafunzi wa chuo kikuu hiki cha Moi wamekuja hapa kuonyesha kile ambacho wameweza kuvumbua na mbinu ambazo wameweza kutumia kuvumbua katika teknolojia hizi, na ni vipi ile mambo ambayo wameweza kuvumbua yatasaidia kusuluhisha matatizo ya Wakenya ambayo wanayapitia kila siku. Bila kupoteza muda, babu, nikupeleke hapa kwa huyu jamaa huyu ambaye ametengeneza kifaa hiki ambacho tungependa kujua tu, ndugu yangu, pengine kifaa hiki umeweza kutengeneza, tunaona nyaya nyingi sana, ni cha kufanya nini, wapi na kwa nini?
Jina langu ni Lawrence Nangabo. Uvumbuzi wetu ni jinsi ambavyo tunaweza kutumia kigugumaji ili kutengeneza gesi ya kupika ama ya kuendesha mitambo katika viwanda. So katika uvumbuzi wetu tunapima joto na kiwango cha gesi katika biodigester yetu ili tuweze kuregesha hicho kiwango katika hali ambayo tunaitaka ili tuweze kutengeneza.
Hiyo ni Ziwa Victoria, sio?
Yeah.
Okay. Babu, bila kupoteza muda nikupeleke hapa. Jamaa huyu ameweza kutengeza kifaa hapa ambacho kwa muda miezi kadhaa ambayo imeweza kupita, babu, tumeweza kuwa na matatizo ya mafuriko, lakini yeye ameweza kutengeneza kifaa ambacho kitawezesha Wakenya ama idara ambayo inahusika kujua mafuriko inakuja wapi, siku gani, saa ngapi, na iwapo wanahitaji msaada mahala pale. Kwa kifupi tu, kifaa hichi ulikifumbua lini na manufaa yake kwa Wakenya ni yapi? Angalia kamera.
Okay, kwa majina naitwa Shadrack Matata, ni mwanafunzi katika shule ya engineering Moi. Hiki ni kifaa nimetengeneza ambacho ni cha kuangalia mafuriko. Waswahili husema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hivyo nilipoangalia, when I looked at the losses that we had last time, niliona kwamba Wakenya wengi waliweza kupoteza uhai, wengine wakapoteza makwao. Kwa hivyo hiki ni kifaa ambacho kitasaidia kutahadhari approximately dakika 10 kabla ya mafuriko ku occur. Now before the, I mean 10 minutes before the flooding occurs. So itakuwa kwa mfano ukiangalia kwa saa hii, kama unaweza angalia hapa ama kwanza nielezee kwa kifupi.
Kwa kifupi, dakika 10 ndiposa mafuriko yaweze kufanyika, tutakuwa tumeokoa kweli watu?
Yeah, hii itasaidia maana itakuwa inasema imebaki dakika 10 mafuriko ioka. Sasa itakuwa inaonyesha kwa the relevant authorities. Itakuwa inasema send rescue teams na vitu kama hizo, na hivyo tutakuwa tumeweza kuokoa Wakenya wengi.
Okay. Asante.
Asante.
Naam, babu, hayo ndio baadhi tu ya uvumbuzi ambao wanafunzi hawa wameweza kufanya. Najua hatuna muda babu, lakini mwanafunzi huyu hapa babu ameweza kuvumbua kifaa ambacho unaweza tumia kwa wale ambao wanaugua ugonjwa wa ukimwi, badala ya kumeza zile dawa kila siku, ameweza kuvumbua kifaa ambacho babu, kikiona kwa umakini ndio hichi kinawekwa ndani ya mwili pamoja na dawa ambayo mtu anafaa meze. Kwa hivyo mtu hata meza dawa kila siku, bali dawa iwekwe hapa, itakaa kwa mwili wako kwa mwaka mmoja. Ukitumia utakuwa umeepukana kumeza dawa. Mbona kifaa hichi kikuje saizi?
Kwa sababu katika matibabu ya wagonjwa wanaohitaji kumeza tembe kila siku, kunatokea na shida kuu ambayo tunaita kwa kimombo adherence. Hapa ni wakati mgonjwa kwa njia moja ama jingine hawezi kumeza dawa kila siku.
Naam, ni mwandishi wetu huyo John Wanyama kutoka Eldoret, lakini inaonekana sauti yake.